Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tulikuwa na ujumbe mzuri sana ambao unasema utaona mambo makubwa. Ujumbe huu unatokana na neno ambalo lipo katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 43 mpaka 50. Katika mistari hii tunaweza kuona Filipo wakati anamweleza Nathaniel habari za Yesu, na Nathaniel akatia shaka kwamba laweza neno jema likatoka Nazareti. Lakini tunaona pia Filipo akimwambia Nathaniel njoo uone, na Nathaniel alipokubali mwaliko ule, alipokwenda kwa Yesu, mapema kabisa Yesu anamwambia Nathaniel kwamba huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Nathaniel akashangaa kwamba amepataje kumjua. Akamwambia, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Nathaniel akazidi kushangaa kwa maneno yake, na Yesu akamwambia, unaamini kwa sababu nalikwambia kwamba nimekuona ukiwa chini ya mtini? Sasa utaona mambo makubwa kuliko haya. Neno hili utaona mambo makubwa kuliko haya ni neno ambalo linamhusu mtu yeyote yule ambaye atakutana na Yesu na atakuja kwa Yesu, kwa sababu Yesu yeye ni mtu mkubwa, ni mtu mkubwa, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Mungu mkuu. Yeyote yule ambaye unakutana na mtu mkubwa atarajia kupokea mambo makubwa, na hivi ndivyo ilivyo. Kanisa tulikuwa tumekusudia kupokea mambo makubwa kutoka kwa Bwana mkubwa Yesu. Tofauti na jinsi ilivyo leo, wengi wanaomwendea Yesu wanamwendea katika hali ya kawaida, hawajui ya kwamba wamemwendea Bwana mkubwa. Na sasa katika ujumbe wetu wa leo tumeweza kusikia jinsi gani Kristo alivyo mtu mkubwa sana, na ukubwa wake haufananishwi na ukubwa wote wa mtu aliyoko hapa duniani, wala mwenye cheo chochote hapa duniani, wala mkuu yeyote aliye katika dunia hii. Yeye ukubwa wake ni ule ambao umetoka mbinguni, kwa sababu maandiko katika kitabu kile cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 unamtaja Yesu kuwa Mungu mkuu. Na ikiwa yeye ni Mungu mkuu, yeyote yule ambaye atakuja kwa Yesu, anakuja kwa Mungu mkuu, atarajie mambo makubwa. Na tunaona ule ujumbe ambao Yesu alimwambia Nathaniel pale katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 50 mpaka wa 51, anamwambia utaona mambo makubwa kuliko haya. Amin amin nawaambia, mtaona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo katika mambo makubwa ambayo Yesu alikuwa anayazungumzia si mambo tu ya hapa duniani, lakini mambo makubwa pia kutoka juu mbinguni. Na kule juu mbinguni ambako wateule hatimaye watakwenda baada ya maisha hapa duniani. Lakini kwa wakati huu tunapokuwa hapa duniani, tunatakiwa kuona mambo makubwa, mbingu zikifunguka na malaika wakishuka na kupanda kuwahudumia wale ambao wamekwisha kumwamini Kristo. Lakini katika somo hili tuliona jinsi ambavyo ili tupate kuyaona yoyote, lazima mtu awe na ushirika na Yesu. Yeyote ambaye ameitwa katika ufalme wa Mungu, basi awe na ushirika uliothabiti na Kristo Yesu, sawa sawa na lile neno ambalo tunaliona katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza katika mstari ule wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 9, maandiko yanasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa hiyo pale ambapo mtu anaingia katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo, hapo ndipo sasa unapoweza kuona mambo makubwa. Ukaziona mbingu zimefunguka, ukaona malaika wakishuka na kupanda juu mbinguni kukuhudumia. Unajua mambo yote ambayo tunayahitaji wanadamu yako kule juu mbinguni. Ndio maana tuombapo tunaomba kule juu mbinguni. Lakini mambo tunayoona ni mambo ya kawaida sana, kwa sababu mbingu hazijafunguka. Mbingu zinafunguka pale ambapo tunakuwa na ushirika uliothabiti pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Utaona katika Biblia maandiko yakisema kwamba tumjaribu Mungu katika kutoa, katika utoaji wa zaka, na tuone kama Mungu hatatufungulia madirisha mbinguni na kutumwagia baraka hata isiwemo nafasi au la, katika Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Kwa hiyo tunachoona hapa ni kwamba Mungu ana mfumo wake. Ikiwa tunataka kuona mambo makubwa, lazima tuingie katika mfumo wake Kristo. Tuingie katika mfumo ambao tayari Mungu ameuweka, kwamba lazima tuingie na kuwa na ushirika na Kristo Yesu. Na kuwa na ushirika na Kristo Yesu maana ni kwamba na kuwa na uhusiano usiotia shaka kwa 100%. Tunaweza kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu waliona mambo makubwa wakati wao, kwa sababu walikuwa na ushirika thabiti na Kristo. Wakawa tayari kwa jambo lolote lile, hata kama ni kutoa uhai wao kwa ajili ya Yesu. Hawakuwa tayari kabisa kuona ushirika wao na Kristo Yesu ukitetereka kwa namna yoyote ile. Ndio maana hata walipokuwa wametishiwa kina Petro kwamba wasihubiri kwa jina la mtu huyo, hawakuwa tayari kusikiliza. Wakasema mwene wenyewe kwamba tuwatii ninyi au tumtii Mungu. Na wakasema kwamba wao wako tayari kumtii Mungu kwa gharama yoyote. Kwa hiyo ni ujumbe uliokuwa mzuri sana wa baraka kwa mtu awaye yoyote yule ambaye anataka kuziona baraka za Mungu na akiona mambo makubwa katika uhusiano wake na Mungu. Maandiko yanasema kwamba watu wa Mungu ni wajinga, ni wapumbavu. Ujinga wetu na upumbavu wetu ndio ambao unatufanya tusione mambo makubwa baada ya kuwa tumemwamini Kristo, kwa sababu tunapuuzia mambo, tunapuuzia uhusiano wetu na Yesu, hatui serious. Ushirika wetu sio wa kudumu. Leo umekuwa mzuri, kesho mtu ameanguka, anarudi kwenye imani, amejikwaa. Huo sio ushirika thabiti. Waliotutangulia nyakati za kanisa la kwanza walikuwa ni thabiti sana katika ushirika wao na Kristo, na ndio maana waliweza kuona huduma malaika waziwazi, wanatiwa magerezani kina Petro, kanisa linaomba, malaika wanakuja wanamtoa Petro gerezani. Sio mara moja, sio mara mbili, malaika walikuwa na hudumu nyakati za kanisa la kwanza, kwa sababu watu wale ushirika wao na Kristo ulikuwa ni ushirika wa kudumu usiotia shaka. Katika somo hili nafikiri wewe yeyote yule ambaye atapata nafasi kulisikiliza atasikia kwa kina na kwa ndani sana na kujifunza, kwa sababu maandiko na reference nyingi ziko hapo, na pasipo shaka Mungu atakubariki ikiwa utauendea ujumbe huu na kuusikiliza kwa ukamilifu tangu mwanzo mpaka mwisho, kama jinsi ambavyo sisi leo tumebarikiwa sana. Basi Mungu akubariki sana utakapouendea ujumbe huu. Amen.